Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi naitwa Said Mbelwa Moto wa Gesi, na hili jina nimepewa na mashabiki wangu wa Dar es Salaam na vile vile pande zangu nazoishi kule Chanika, kutokana na kazi zangu nazozifanya kwa waga sicheleweshi. Mandonga mtu kazi, mimi siwezi kukubali kama yeye mtu kazi. Kitu cha kwanza namshukuru promoter Mopao kunipa hii fight. Nafikiri mechi ya mwisho mimi na Mandonga tulicheza Muleba. Pambano lilitoka sare, lakini kwa sare ile mimi ninachojua nimekubali sare, lakini majaji nao ni binadamu, wana jicho lao la kuangalia vile vile, mwingine anaona hivi na mwingine anaona hivi. Kwa hiyo ikatolewa sare, lakini sare ambayo ilikuwa sijaikubali kwa sababu mechi ya kwanza kabisa Mandonga aliweza kushinda kwangu. Kushinda kwangu alisababisha vitu vingi vili affect sana katika kichwa changu. Kwa hiyo sasa nachosema, nakuja na kitu kinaitwa mama mkanye mwanao, na ngumi ambayo itakomkuta Mandonga ile mwana ukome, kwa sababu nataka sasa hivi nimkomeshe kabisa. Nafikiri kwa naomba samani au msamaha wa familia ya Mandonga kwa sasa hivi watanisamehe sana. Kipigo nilichokiandaa sasa hivi watanisamehe, kwa sababu sitoweza kukubali tena Mandonga akamaliza na mimi tena kwenye raundi hizo zilizopangwa 8. Nitampiga mapema sana kipigo ambacho lazima kimtie kilema katika mwili wake. Sitegemei raundi ngapi au raundi ngapi, lakini KO iko vizuri kabisa, nimeiandaa kwa kipigo kizuri atachokipata kwa siku ya Idi Pili kule Ruangwa. Kwanza wanaambia watu wa Ruangwa wakae wakijua Said Mbelwa Moto wa Gesi anakuja, na anakuja hataki kuwadhalilisha washabiki wake wa kule, na sio kuwadhalilisha washabiki wangu wa Chanika na wa Dar es Salaam pia, na kule nyumbani Mvuha Morogoro. Kwa hiyo nawaambia kabisa sasa hivi pambano langu hili ni la 100 na mapambano 99, hili la 100. Hili la 100 nataka nikate kilimilimi cha watoto wa jeuri. Ndio mjeuri ndio huyu wa kwanza, huyu ni Karim Mandonga. Kwa hiyo nataka nimkate kabisa mdomo wake ili apate kupumzika. Ile sare tu amepumzika kuongea, lakini sasa hivi nataka nimpige kipigo kibaya ambacho cha kumweka hata kilema, akijua kabisa da kuna mkongwe nikutana naye Said Mbelwa, hiki kilema ndio chake. Kwa hiyo da nitamheshimu sana brother yule. Kwa hiyo ninachosema mimi nitakuwa sina maneno mengi, ila Mandonga akae akijiandaa na ngumi ya mwana ukome inamkuta na itamkuta na itamletea maathiriko makubwa sana ndani ya mwili wake. Sina maneno mengi, mimi nasema niishi hapo, ila vile vile kitu kingine nimekisahau, wazee wangu wamenituma, waheshimiwa wangu wa Chanika wamenituma kwa kweli, wamesema bwana, sasa hivi Mbelwa tumeshakuchoka. Kwa nini tumekuchoka? Wananiambia bwana, umepigwa na yule mtu, umetoa sare, ina maana yule mtu anakushinda vipi? Kwa hiyo mheshimiwa amejitokeza mwenyewe kama mwenyewe kabisa, mzee Mpango, bwana, nenda kakifanya kitu hicho unachokitaka kukifanya wewe, kwamba ili uhakikishe Chanika na uniwakilisha na mimi. Kwa hiyo kuna Masaburi, kuna Kaniki, hao watu wote wanaambiwa naye fanya kile unachotaka, sisi tutakirekebisha. Kwa hiyo tunachotaka huyu mtu akae tena, akae mapema tu. Na mimi ninachosema nataka nikifanye hivyo kwa sababu sina matatizo madogo madogo, kwa sababu mabosi nao, mabosi wamejaa wote wananiangalia mimi. Kwa hiyo sasa hivi nataka nimpige kipigo cha paka aliyokuwa mboga familia hapo akakimbia. Mwanzo alikimbia kwa sababu wenyewe tulikuwa hatupo. Kwa hiyo sasa hivi kukimbia hawezi kukimbia. Mimi ninachosema sina maneno mengi. Wazee wangu, mashabiki wangu watakuwa wamenisikia, na hili ninaloongea hapa ndio litakomkuta siku hiyo Karim Mandonga pale mji wa Ruangwa. Sina maneno mengi, nafikiri mimi nimemaliza.